Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha MEDICOUNTER, kipindi ambacho kinakupa fursa kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na afya. Kupitia kipindi hiki utapata kufahamu magonjwa nyemelezi na yale yasiyokuwa nyemelezi, chanzo chake na bila kusahau matibabu yake. Jina langu Dafrosa Prosper, karibu sana.
MEDICOUNTER, afya bora, ngao imara.
Leo hii tutakuwa tukizungumzia tatizo la kukaukiwa sauti. Wapo watu ambao wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo hili kwa muda mrefu. Wapo ambao wanafahamu chanzo chake, lakini pia wanaendelea na matibabu, ila kuna wale ambao hawafahamu kabisa kwa nini wamekuwa na tatizo la kukaukiwa sauti. Wamekuwa wakitumia dawa za vikohozi kwa muda mrefu bila mafanikio ya aina yoyote. Sasa hapa leo ni naye daktari bingwa wa masikio, pua na koo kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, kitengo cha Mloganzila, Dr. Godlove Peter Mfuko, leo kutufahamisha mambo mengi yanayotokana na swala zima la kukaukiwa sauti, chanzo chake, lakini pia matibabu yanayofanyika katika swala zima la kutibu tatizo la kukaukiwa sauti. Fuatana naye basi uweze kujifunza mengi katika mada yetu hii ya siku ya leo ya tatizo la kukaukiwa sauti.
Koo kwenye anatomia, yani somo la maumbile la wanyama wenye uti wa mgongo vertebrate, ni sehemu ya mbele ya shingo, na koo linaanzia kwenye sehemu ya kichwa, chini ya kichwa tunaita skull base, base of the skull. Yeah. Base of the skull ni pale ambapo ubongo ndo unaanzia. Unajua ukiwa unatoka kwenye mdomo unaelekea puani, afu kuna sehemu ndo ubongo unaanzia. Hiyo sehemu inaitwa skull base. Koo linashuka kuanzia hapo level, yani lina extend kuanzia kwenye level ya skull base, base of the skull, inashuka mpaka kwenye sehemu tunaita cricoid cartilage, sehemu kwenye kolomeo ndo koo linaishia. Kwa koo limekaa kama funnel. Funnel ni mjali ile wa kupimia mafuta, ilivyokaa imeanzia juu na inashuka mpaka chini. Kwa hiyo sio tu kitu ambacho kinaanzia juu kwenye skull base kinashuka mpaka chini kwenye level ya kolomelo tunaita kwa kitaalamu cricoid cartilage. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, na limegawanyika. Kuna koo la chakula kwa kitaalamu tunaita pharynx. Sawa. Na kuna koo la hewa kwa kitaalamu tunaita larynx. Lakini bahati mbaya kwenye Kiswahili hamna neno moja linaloelezea labda koo la chakula au koo la hewa. Kwa kifupi sana, kwa lugha tu rahisi, ni kwamba mtu tu ajue kwamba koo lina kazi mbili. Sawa. Kwanza lina kazi ya kutolea sauti, lakini pia lina kazi ya kupitisha chakula kwenda kwenye tumbo. Na of course kutoka kwenye tumbo, kutoka kwenye koo mpaka kwenye tumbo kuna umio tunaita esophagus kwa kitaalamu, ambao ni kama utumbo ambao unapeleka chakula moja kwa moja kutoka kwenye koo mpaka kwenye tumbo. Mara nyingi sauti, mpaka unaongea, unatoa sauti, ni mfumo, masuala ya phonation, phonology yana uhusiano mkubwa sana na koo, lakini pia hata pua. Sehemu yote ya mdomo, jinsi unavyoongea vitu vingi. Unajua kuna mtu kwa mfano ukiwa na tatizo la pua unasikiaga sauti unaongelea puani, si ndio? Lakini vocalization, sauti inatokea kwenye vitu kuna anatomic structures zinaitwa vocal cords. Viko kama bands, zimekaa kama V. Ukiwa unaongea zinagongana, zile zikigongana ndio sauti inatoka. Kuna aina za operesheni tunafanya kwa wagonjwa ambao wana matatizo labda ya kansa kwa mfano ya koo. Unajua kansa ya koo inaziba, unakuwa huwezi kupumua, sio? Inaziba koo la hewa, right? Kwa hiyo huwa kuwasaidia kabla tujaendelea na tiba, huwa tunafanya operation ya kutoboa hapa. Hiyo operation tunaita tracheostomy. Ukitoboa hapa, mtu atakuwa anaweza kupumua lakini hawezi kutoa sauti, kwa sababu sauti lazima ile hewa ifike maeneo ya hapa, lakini wewe tundu umetoboa hapa chini, kwa hiyo utakuwa umebypass. Kwa watu wenye tracheostomy huwa mara nyingi hawatoi sauti, kwa sababu sauti lazima ifike kwenye vocal cords. Unavyoongea hizo vocal cords zinavyogonga ndio sauti inatoka. Lakini ile sauti inakuwa customized, inafanywa iwe ya kwako kwa structures nyingine, ulimi wako ulivyokaa, meno yako yalivyokaa, pua zako. So unajua kuna watu wengine hata wakiongea kwa sababu labda wanamwanya, sauti zao zinakuwa tofauti, si ndio? Wengine hivyo. Kwa hiyo lakini chanzo kabisa kinatokea kwenye hizo vocal cords. Labda nimeelezea. Kwa hiyo vocal cords zina kazi ya kutoa sauti lakini pia kupitisha hewa. Na of course sauti ni lazima hewa ipite ndio sauti itoke. Sababu za sauti kukauka zinaweza kuwa sawa na zile sababu zinazofanya koo likauke lote. Sawa. Unavyosema kukauka kwa sauti, maana yake sauti inakuwa haitoki, si ndio? Mtu anaongea lakini sauti Haitoki. Inaweza kusababishwa na vitu vingi sana, sawa. Kitu cha kwanza, sawa, kinachoweza kusababisha ni kwanza allergy. Ukiona mtu sauti imekauka au anapata dalili za sauti kukauka au koo kukauka, mara nyingi sana inakuwa ni allergy. Lakini kuna sababu nyingine. Kwa mfano, watu ambao wanakoroma. Sawa. Unajua ukikoroma mpaka unafikia kukoroma maana yake hewa, unajua unapolala si unafumba mdomo eh? Ukiwa umelala umefumba mdomo, unatakiwa kupumulia kwenye pua. Lakini watu wanaokoroma mara nyingi huwa ukiwaangalia unakuta midomo yao iko wazi. Wana breathe with their mouth open. Ukiwa unapumua kwa kutumia mdomo, kwa sababu labda pua zimeziba kwa sababu za kukoroma, lazima koo litakauka na sauti inaweza ikakauka pia. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kusababisha sauti kutokutoka vizuri au koo kukauka ni kupungukiwa na maji mwilini. Koo lilivyoumbwa lina glands. Hiyo ngozi yake ina glands ambazo kuanzia kwenye kimeo kuna glands ambazo zinatoa mate malaini, thin saliva tunaita, ambayo kazi yake ni kulainisha koo. Lazima muda wote liwe wet, liwe na majimaji. Kwa kama itatokea majimaji yamepungua mwilini, maana hata ile natural mechanism ya kutengeneza unyevu, majimaji kwenye koo unakuwa unapotea na mtu anaweza akapata dryness ya either sauti au koo. Lakini pia kuna magonjwa kama kisukari. Mtu mwenye kisukari mara nyingi kinavyoanza anakuwa na dalili ya kunywa sana maji, anasikia sana kiu, anakuwa na kula sana na anakuwa na kojoa sana. Hicho kitendo cha kukojoa sana kinasababisha anapata maji yanapungua. Kwa na yenyewe pia inaweza kusababisha dryness ya throat. Sawa, kwa hivyo. Lakini dalili nyingine ambayo pia ni common sana ni maambukizi, infection. Kama unafahamu kuna ugonjwa unaitwa common cold, yale mafua ya kawaida. Mara nyingi ukipata infection, na mara nyingi mafua yanasababishwa na virusi, viral infection. Kwa hiyo infection ya virusi inaweza kusababisha dryness ya throat, ukafeel kama vile koo limekauka, na sometimes hata sauti inaweza ikakauka. Sawa, kwa sababu kama nilivyosema kwamba ule umajimaji kwenye koo ni muhimu sana katika fiziolojia ya koo. Kama nilivyosema kwamba fiziolojia ya koo ina kazi za kumeza chakula, kutolea sauti, kupumulia, kupeleka hewa. Kwa hivyo vitu haviwezi kufanya kazi kama koo litakuwa limekauka. Kwa ina maana kama koo likikauka hata kumeza chakula inaweza ikawa sio nzuri. Koo likikauka pia unaweza usitoe sauti vizuri. Koo likikauka pia unaweza ukatoa harufu mbaya mdomoni. Actually watu wenye dryness ya koo huwa wana dalili pia ya kunuka mdomo, wananuka kinywa chao. Sometimes kutibu of course madaktari wa kinywa na meno wanaweza kuelezea vizuri zaidi, lakini kwa sisi kwa upande wetu madaktari bingwa upasuaji wa koo tunajua kwamba kuna baadhi ya watu wenye harufu mbaya mdomoni ni kwa sababu ya dryness ya throat. Kwa unaweza ukatibu kwa kutibu hiyo dryness kama imesababishwa na matatizo ya dehydration kama nilivyosema, na mtu hilo tatizo kwa umelitibu. Sababu nyingine ni dawa. Sawa, kuna dawa nyingi tunakunywa ambazo zinaweza kusababisha koo likauke. Kuna notable dawa ambayo inaweza kusababisha koo likauke ni kama utakunywa dawa za, kuna dawa tunaita antihistamines. Zinaleta effect fulani, naomba nielezee kwa kitaalamu. Inaitwa otolaryngologic anticholinergic effect ya hizo antihistamines. Yaani ni kama toxicity, ni kama usumu. Dawa, unajua dawa ukinywa nyingi inakuwa kwenye mwili muda mwingi. Antihistamines ni dawa kama cetirizine. Sawa eh? Unajua kuna dawa kama cetirizine, wengine sasa cetirizine mtaani eh? Cetirizine hizo mtu anaweza kaa anakunywa muda mrefu, zinaweza kuleta hiyo anticholinergic effect na mtu akapata dryness kwenye koo na sometimes hata sauti ikawa dry. Sawa. Kwa zikizidi zinaweza zikasababisha. Kwa hiyo nimetaja sababu nyingi ili kama mgonjwa ana present ni lazima uexplore, umuulize kwenye historia ili uweze kutoka na sababu moja au mbili ili uweze kuconcentrate nazo. Tuna vifaa vya kupima koo kwa kutumia kamera. Tunaweza kuingiza kamera kwenye mdomo au kuingiza kamera kupitia kwenye pua. Nimekwambia koo linaanzia juu, nyuma ya pua, linashuka mpaka kwenye koromelo. Kwa hiyo ili uweze kulipima vizuri, Sometimes tunaingiza vifaa vya kamera ambavyo kwa kitaalamu tunaita fiber optic. Fiber optic nasopharyngolaryngoscopy. Yaani kifaa ambacho unakiingiza puani kwenye tundu ya pua unakipeleka, ni kifaa ambacho sio rigid, unaweza ukakipindisha vyovyote unavyotaka ili kuweza kupima koo. Kwa hiyo unalipima, unashuka nacho mpaka unafika kwenye ile level ya zile zinazotolea sauti, na unaweza ukaona kama kuna tatizo kwenye ngozi ya ndani tunaita mucosa, kuna changes unaweza ukaziona live. Kama ni nyekundu unaona nyekundu, pink pink. Kwa hiyo unaweza ukajua tatizo kwa kuangalia moja kwa moja. Dryness ya throat inaweza kusababishwa na vitu vingi. Nilitaja hata acid, lakini sometimes inaweza ikawa hata tumor, kuna mauvimbe yanaweza kubadilisha fiziolojia ya koo. Kwa hiyo kadiri ambavyo daktari bingwa ataona, unaweza hata kuagiza vipimo vya CT scan sometimes kama utakuwa unahisi kwamba inawezekana hii inasababishwa na vitu fulani, au kwa mfano ile swala la acid reflux. Sawa, kuna baadhi ya matatizo ya acid kwenye koo ambayo hayasababishwi moja kwa moja na tatizo kwenye koo, yanaweza kusababishwa na tatizo kwenye tumbo. Sawa, kuna magonjwa ya kwenye tumbo yanaweza kusababisha mtu asidi ikawa. Kwa hiyo sometimes unaweza ukaoda vipimo hata ultrasound ya tumbo. Sawa, kuna a lot of things unaweza ukampa vitu ameze, alafu ukavipiga picha ukaangalia jinsi ule utumbo wa chakula unavyopeleka hiyo chakula, na ukaweza kujua baadhi ya vitu, na ukiviassociate, ukiunganisha historia na vile vipimo ulivyompa, unajua tatizo ni nini na unamtibu. Yeah. Kwa hiyo tiba inategemea ni tatizo gani. Sawa. Kama nimesema ni allergy, uta concentrate kwenye kutibu allergy. Kwanza labda niseme tu dryness kwenye koo, kukauka kwa koo au sauti inaweza kusababishwa na vitu vya kawaida ambavyo nimevielezea. Sababu nimetaja kama 6 hivi. Hizo sababu ni tunasema ni za kawaida ambazo mara nyingi kama nilivyoona nilikuwa nakwambia na epidemiology kidogo kwamba kwa mfano allergy, watu karibia 40% watu wana allergy, si ndio? Au wewe mafua unapata at least mara 2 mpaka 3 kwa mwaka. Kwa hiyo sababu nilizotaja ni zile za kawaida, lakini koo likiwa limekauka au sauti kukauka, inawezekana kuna kitu, kuna some serious underlying problem. Inawezekana inasababishwa na kitu serious. Kunakuwa na some serious underlying problem. Kwa hiyo ni vizuri sana kabla hujakaa muda mrefu huja hospitalini. Kwa sababu kama kwa mfano sauti imekauka au koo limekauka kwa sababu ya uvimbe kwenye koo, tukija tukifanya vipimo vya kamera tutajua. Ubaya ni kwamba kama nilivyokuambia, koo lina kazi ya kupeleka chakula na kupitisha hewa. Kwa kama kutakuwa na kitu kinaziba, maana yake tatizo likiwa kubwa utashindwa kula au utashindwa kupumua, na ukishindwa kupumua unafariki. Hivyo. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho ni lazima tukiangalie vizuri. Mtu akiwa na hizo dalili ni lazima aje hospitali mapema ili tuweze kumwangalia na kumtibu. Kwanza, kama kuna watu ambao wanaweza kupata tatizo la koo sana, kukauka au sauti kukauka, ni watu ambao wanatumia sauti zao sana. Watu tunaita vocal abusers. Vocal abusers ni wale watu ambao wanatumia sana sauti zao. Kwa kawaida unatakiwa kuongea kama uko ofisini, ile white, tunaita white noise, yani unaongea taratibu kama hivi ninavyoongea, hutakiwi kushout. Hata nyumbani mtoto amekuudhi, hutakiwi kufoka kwa nguvu. Ukifoka unaharibu sauti yako, unaharibu vocal cords. Yeah, kwa hiyo hata kama na ndio maana of course unajua unaweza ukalazimishwa kuongea kwa nguvu kwa sababu labda mtu ambaye unadili naye hasikii vizuri, sio? Kwa hiyo tunashauri kama kuna kitu kinakulazimisha hivyo seek advice ili tuweze kujua tunakusaidia vipi. Sawa. Lakini umeuliza kuhusu waimbaji. Sio tu waimbaji, hata wahubiri, watu wanaohubiri, si unajua wanaongea kwa nguvu kweli, wana shout kweli. Watu wengine walimu, kuna mpaka waimbaji, walimu, wahubiri, kuna mpaka baadhi ya matatizo ya koo tunaita nodules, vocal cord nodules. Vocal cord nodules nilisema ile vocal cord ziko kama V. Unapoongea ndo zinagongana, ndo sauti inatoka. Zikigongana sana zinaweza zikaota mpaka sugu, tunaita nodules. Zikiota sugu maanake sasa utakuwa ukiongea zile vocal cord hazikutani hadi mwisho, kwa sababu sugu ndo zitakuwa zinakutana sana. Kwa mtu anaweza hata kaja na sauti inakuwa inakwaruza kama gari bovu, sauti ya gari bovu, unaona. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako ni kwamba sio tu waimbaji, hata walimu au watu wanaotumia sauti kwa kupayuka. Kuna watu wana shout sana. Kwa Hata sisi madaktari bingwa wa koo huwa tunashauri watu wasiongee kwa nguvu. Yaani ukiongea make sure unaongea bila kutumia nguvu, kwa sababu unavyotumia nguvu na zile vocal cord na zile pia unazi. Of course hata tiba ya kama mtu amekaukiwa na koo au sauti imekauka, number one ni tunaita voice rest. Tunamwambia pumzisha sauti yako. If you have to talk, basi talk less. Sawa, na tunawaambia watu wanaomzunguka kwamba huyu mtu ana tatizo la sauti, kwa hiyo asitumie sana sauti yake. Akifanya tu voice rest au vocal rest kwa muda fulani, ana improve haraka kuliko yule mtu ambaye atakuwa, hata kama anatumia dawa, unaweza ukampa dawa kwa mfano, sawa, za kumtibu, lakini kama anaendelea kutumia sauti, kupona kwake kutachelewa. Atachelewa kupona kuliko yule mtu ambaye atakuwa anatumia dawa na haongei sana.
Niko mbele yenu kwa ajili ya kuwaonyesha namna ambavyo tunafanya uchunguzi huo kugundua ama kutambua kama mtu ana malaria au hana. Kwa kawaida mgonjwa anatolewa damu na kuwekwa kwenye kioo maalum kama hiki ambacho unakiona hapa, na kioo hiki kinakuwa na taarifa za mgonjwa. Kama unaweza ukaona hapa kuna namba hii hapa juu 316. Hii ni namba ambayo ni laboratory number ambayo inatolewa hapa katika maabara yetu, lakini pia kunakuwa na jina mojawapo la mgonjwa pamoja na tarehe. Damu hii inapokuja katika kioo hiki maalum, tunaileta katika meza yetu ya uchunguzi na kuviweka vioo hivyo katika meza yetu tayari kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Na uchunguzi huu tunaufanya kwa kutumia kemikali maalumu au staining ambayo tunaiweka hapa juu ya hivi vioo na kufunika, kuhakikisha kwamba imefunika kabisa hii damu ambayo ipo kwenye hiki kioo, kama ambavyo mnaweza mkaona hapa namna ninavyofanya. Hii kemikali niliyoiweka hapa inaitwa Giemsa staining. Ni staining maalum kabisa kwa ajili ya kutambua kama kuna malaria. Na katika hii stain kuna kemikali za aina mbili. Kemikali ya kwanza ni methylene blue ambayo yenyewe ni basic in nature. Lakini pia kuna kemikali nyingine ambayo inaitwa eosin ambayo yenyewe ni basic in nature. Na kwa kawaida mdudu wa malaria amegawanyika kwenye sehemu kuu mbili. Kwanza kuna sehemu ya kwanza ambayo ni nuclear, na ndani ya nuclear kuna kitu kinaitwa DNA. Hii DNA yenyewe ni basic in nature. Lakini kuna kitu kingine ambacho kinaitwa cytoplasm. Hii cytoplasm yenyewe ni acidic in nature. Sasa kama ambavyo nimewaambia kwamba kwenye hii kemikali kuna vitu viwili. Kwanza kuna methylene blue, lakini pia kuna eosin. Sasa kwa kawaida tumeweka hii kemikali juu ya hii damu, yule mdudu wa malaria kama atakuwepo hapa, sehemu yake ya nuclear itachukua, kwa sababu yenyewe ni basic in nature, itachukua rangi ya acidic ambayo ipo katika hii kemikali. Lakini ile sehemu ya cytoplasm ambayo yenyewe ni basic in, ambayo ni ya cytoplasm ambayo ni acidic in nature, itachukua sehemu ya basic ambayo ipo katika hii kemikali, itachukua rangi ya base ambayo ipo katika hii kemikali, na kwa namna hiyo tunaweza tukaweza kumtambua yule mdudu wa malaria. Baada ya dakika 15 tutaosha ili kuweza kuenda kwenye hatua nyingine. Dakika 15 tayari zimekwisha. Tunaweza tukaichukua slide yetu na kuiosha taratibu kabisa kuhakikisha ile rangi yote inakuwa imeondoka. Sasa kama tukikitazama hiki kioo, tunaweza tukaona utofauti na mara ya kwanza kabla hatujaweka ile kemikali ambayo inaitwa Giemsa stain. Kuna utofauti kabisa, unaona imekuwa na rangi kama ya bluish, tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Baada ya hapo tunaiweka kwenye hii reki maalum hapa, tunasubiri kwa muda kidogo ili haya maji yaweze kupungua, kwa sababu tumeitoa kwenye maji pale inakuwa ina maji maji. Baada ya hapo Ikishakuwa maji maji yamepungua, tunaweka kwenye hii sahani ya maalumu ya moto, kwa kizungu anaita hot plate. Tunaiweka hapo na tunahakikisha kwamba tumeseti joto letu angalau kwa nyuzi 30. Baada ya hapo tunaisubiri kidogo, itakauka baada ya muda mfupi kwa sababu sahani hii ni ya moto. Na tunaweza tukazitazama hivi vioo vyetu tayari vimeshakauka vizuri kabisa. Na baada ya hapo sasa tunaweza kuvichukua kwenda navyo katika meza ya uchunguzi ambayo ina microscope. Haya ni mafuta maalum ambayo yanatusaidia kuweza kuona vizuri, inaitwa oil immersion. Tunaweka juu ya kioo chetu hii sehemu ambayo ndio ilikuwa ina damu ya mgonjwa, halafu tunaweka katika microscope tayari kuanza kufanya uchunguzi kujua ikiwa mtu ana malaria au la. Tunatumia kioo kwa sababu mashine tunayotumia au hii microscope tunayotumia tunaweza tukaona vizuri zaidi. Lakini pia kama utaitazama hii microscope tunayotumia, kuna sehemu kuna mwanga. Huu mwanga unatoka huku chini kuja huku juu ili tuweze kuona. Kama hakuna mwanga huwezi kuona kitu chochote. Na hiki kioo hapa kinatakiwa kiwe ni kitu ambacho kina uwezo wa kupitisha mwanga kutoka huku chini kuja kwenye hii sehemu ya kutazamia. Sasa kama ingekuwa ni kitu kingine kimewekwa hapa nje ya hiki kioo, huu mwanga usingeweza kupita na kamwe tusingeweza kuona kitu chochote. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo inasababisha tutumie kioo na si vitu vingine. Katika hiki kimelea kinachosababisha malaria, huyu Plasmodium parasite, sehemu yake ya nuclear ndio sehemu ambayo ina DNA ambayo ni basic in nature, na hii inachukua rangi ya acidic ambayo inakuwa ipo katika Giemsa stain, na sehemu hiyo ya acidic kwenye Giemsa stain yetu ni eosin ambayo kwa kawaida inakuwa na rangi ya pinkish au reddish. Kwa hiyo kama mtu atakuwa na malaria, kwanza nyuklia yake itakuwa ina rangi hiyo ya pinkish au reddish. Sasa methylene blue kama ambavyo jina lake inakuwa ni bluish. Kwa hiyo tunategemea cytoplasm ya huyu mdudu itakuwa ni ya rangi ya blue kama akiwapo katika hiki kioo cha mgonjwa tunachokitazama hapa. Na baada ya hapo kama tumemuona yule Plasmodium, tutaendelea kuchunguza kwa umakini kabisa na kuhesabu idadi ya wadudu ambao wapo katika hiki kioo cha mgonjwa tunachokitazama hapa. Tunaangalia kwa umakini kabisa na tunahesabu idadi ya wadudu au hao hivyo vimelea na idadi ya seli nyeupe, na tunahesabu mpaka tutakapofikisha seli nyeupe 200. Tunaangalia katika hizi seli nyeupe 200, je, tumepata wadudu wangapi katika kuchunguza huko? Na hivyo ndio ambavyo tunakwenda kuripoti. Kama umekuta kuna wadudu 1000 kati ya seli nyeupe 200, utaandika kuna wadudu 1000 katika seli nyeupe 200.
MEDICOUNTER, afya bora, ngao imara.
Kufikia hapo kipindi cha MEDICOUNTER hakina la ziada, ni kuacha na dondoo ya siku ya leo. Ni matumaini yangu ya kuwa umenufaika vya kutosha kupitia mada yetu hii ya siku ya leo ya kukaukiwa na sauti. Tutumie tu sauti zetu vizuri pale inapohitajika, zungumza, ambako hapahitajiki unaweza ukakaa kimya. Jina langu Dafroza Prosper, na kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea pa Azam TV, burudani kwa wote.
Viazi vyekundu ambavyo hujulikana kama beetroots kwa Kiingereza ni viazi vya mimea aina ya beets, na viazi hivi huwa vya rangi nyekundu, vingine vikiwa vya rangi ya manjano au vyeupe. Utafiti uliofanyika siku za karibuni umeonyesha kuwa unywaji wa juisi yenye viazi vyekundu kila siku kwa watu wenye shinikizo la damu la kupanda husaidia kupangua shinikizo la damu. Viazi vyekundu Vina madini ya nitrate ambayo husaidia kutanua na kulainisha mishipa ya damu na hivyo hupunguza shinikizo la damu, lakini pia huimarisha kuta za ndani za mishipa ya damu. Unaweza kutumia viazi vyekundu kama juisi ya kusaga au ukachanganya na matunda mengine kama maembe na kadhalika. Lakini pia unaweza kunywa glasi moja ya juisi ya viazi vyekundu kila siku peke yake au zaidi ya glasi moja kila siku kama umechanganya na matunda mengine. Viazi hivi vina madini ya potassium, chuma, vitamin A, B6 na C, asidi ya foliki, protini pamoja na wanga. Pamoja na kusaidia kupunguza shinikizo la damu, faida nyingine za viazi vyekundu ni kusaidia kuongeza damu mwilini, kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo na kuboresha mzunguko wa damu kwenye ubongo hasa kwa wazee. Aisee, anza kutumia beetroot leo kwa faida kemkem kiafya.